Mungu dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia.
Ninakupa pole wewe, familia yako, lakini pia na wananchi wote wa hapa kwenye kata yetu hii ya Mondo katika wilaya ya Kishapu. Sisi Waislamu tunapopatwa na msiba, tunapopewa taarifa ya msiba, mapokeo yetu ni kauli mbiu inayosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo bibi yetu na mama yetu Holo, yeye amemaliza safari yake ya maisha yake ya dunia, na sisi tunaamini mtu akishafariki mambo yote yanakuwa yameshakwisha hapo, lakini mambo matatu yataendelea. Moja kati ya mambo ambayo yataendelea hata kama amefariki, la kwanza ni kama ameacha watoto na watoto hao wakawa ni watoto wema. Kwa hiyo Mungu ataendelea kumlipa huko aliko katika kaburi lake kupitia watoto wake ambao watakuwa wema. Lakini la pili, kama ameacha miti katika mazingira yake ya matunda au ya kivuli, tukija tukikaa chini ya kivuli tukamshukuru Mungu kwamba hatupigwi na jua, Mungu ataendelea kumbariki na kumlipa huko aliko. Lakini la tatu, kama ameacha elimu, na elimu hapa sio ya darasani tu, hata kama alikuwa anakaa na wananchi na wenziwe akawa anawaeleza masuala mbalimbali au kuwapa elimu mbalimbali, elimu hiyo kwa yoyote yule atakayekuwa ameipata itaendelea kumnufaisha na yeye akiwa katika kaburi lake. Kwa hiyo niendelee kutoa pole nyingi kwa familia. Mama na bibi yetu alikuwa ni kama amana kwa hii familia, amana ya Mungu ambayo aliitoa kwa familia ya Chagu na ndugu zake, amana ya Mungu ambayo aliitoa Mwenyezi Mungu kwa kanisa la African Inland Church of Tanzania. Amana hiyo kanisa wameitumia vizuri, na ndio maana leo kanisa wapo. Amana hiyo watoto wake wanaendelea kuitumia vizuri, wamefaidika nayo, lakini pia ilikuwa ni amana kwa ndugu zake wengine wote. Mungu ameamua kuchukua amana yake na anakwenda kuitumia kwa kazi nyingine huko mbinguni. Wana huko mbinguni pia kuna kazi ambayo Mungu anaielekeza huko. Ni kazi yetu kuimba na kumsifu Bwana huko mbinguni. Kwa hiyo pia wanahitajika wa kuimba na kumsifu Bwana huko mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameamua kumchukua bibi yetu akamtumie kwa shughuli nyingine kule mbinguni. Kwa kuwa yeye alikuwa ni amana ya Mungu kwetu na Mungu ameichukua roho yake, basi sisi tunachoweza kusema tu ni kwamba raha ya milele umpe e Bwana, na apumzike kwa amani.
Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo na tunatakiwa kuwepo na kuishi katika upendo kama viongozi wengi walivyosema hapa. Swala la msingi ni kupendana sote. Ndio maana mimi huwa napenda kusema wanafamilia ya Mungu, Mungu wetu ni mwema sana, lakini kwa sababu tu ya upendo ambao tuliachiwa kama sehemu ambayo tunatakiwa kuishi. Nipende kusema tu kwamba kwa yote yaliyozungumzwa, naamini sio kwa mapenzi ya sisi binadamu, lakini ni mapenzi ya Mungu, na mengi yaliyozungumzwa tunatakiwa kuendelea kuyaishi. Ndiyo maana ya kutimiza ile ya amri ya upendo.
Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee kuishi vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini watu wengi wametoka mbali, lakini ni kwa sababu ya upendo tulionao. Lakini niseme tena, wanafamilia yangu RS Mwanza, nawapenda sana sana sana, wamekuwa ni faraja kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umati huu ni faraja sana. Tunatakiwa kujifunza kwa kila mtu, tunatakiwa kufanya tathmini, tunaishije na kila mtu. Tunatakiwa tuishi kwa upendo kama tulivyofundishwa. Bila kuishi kwa upendo, ndugu zangu, kila mmoja tusingeweza kuwepo. Kweli nimeamini tunapendana. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wote, waombolezaji wote tulioko hapa. Mungu awabariki sana na tuendelee kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu. Asalamu alaykum. Asante sana.